Hello, wale gani mfuatiliaji wetu wa Fety Media, ni matumaini yangu mzima afya kabisa. Na leo kuna jambo kubwa kidogo ambalo wengi wenu mmebahatika kuliona baada ya sakata zito sana ndo linamuhusu dada yetu Maua baada ya kufumaniwa nyumbani kwao kabisa, yani kwa wazazi wake. Na wazazi wake walikuwa wamempokea kabisa kama mwanao waishi na mjukuu ambaye amewaletea pale nyumbani, ambaye amebahatika kuzaa na binamu mwenzie, lakini amekuja kuibua makubwa yote yote inapoonekana ni tamaa ya pesa kama yeye alivyokuwa ameongea. Na kwa muda huu tuko na kaka yetu ambaye yeye mwenyewe anakwenda kuthibitisha swala lote ambalo lilikuwa limewakuta wawili hao baada ya kupokea kichapo na maneno ya shombo kabisa juu ya fumanizi hilo na mengine ambayo tulikuwa hatuyajui tutakwenda kuyajua kupitia yeye. Maana tumemsikiliza mama, tumemsikiliza mtu, tumemsikiliza pia na dada yetu Maua, lakini sasa hivi tuko na muhusika mwingine ambaye ndio muhusika main kabisa wa swala hilo. Cha msingi twende moja kwa moja ili kupate ku understand, sio kuwa na walakini vipi vipi. Yani ukiwa na sisi hapa sasa hivi moja kwa moja na kwenda kuelewa kile kitu ambacho kinaendelea. Nikumbushe tu ili uweze kuwa mdau wetu member wa Fety Media ni wewe kuendelea kusubscribe na kuturn on notification iweze kuwa mtu ambaye anapata habari zetu kwa haraka kabisa kupitia channel hii ya Fety Media. Bana mama, vipi?
Safi safi.
Kwema kwema.
Bwana, namshukuru Mungu.
Sawa sawa. Aha. Kwa mtu ambaye anakufuatia hapa anakuona sura yako ndo mara ya kwanza kabisa au mwingine baada ya ile tukio kupata kusikia chochote kutoka kwako, tungependa kujua first, jitangulize jina lako, unaitwa nani, and then tutakwenda taratibu taratibu upate kufafanua kile kitu ambacho umekuta.
Naitwa Ali Kui. Ni mkazi. Ni kweli tukio lilikuwa lilitokea
Na mke kule umlete huku.
huku. Yaani ndio iko ambacho mila za huku na utaratibu wa huku. Ndio maana unakuta sisi wenyewe tulikaa kule, tulipewa magonjwa, tumerudi. Kwa hiyo sasa hivi tupo nyumbani, tunamiliki tu mashamba, tunamiliki na nini, na tupo na wazee pamoja jirani.
Kwa hiyo ni tamaduni ya kijiji hiki. Uwezi ukaenda mjini ukapotelea huko huko.
Potelea hata siku moja. Yaani kaa hata miaka 10, lakini wewe utarudi. Na ukisharudi hapa manake wewe tayari sio mguu wa kutoka tena. Ndio maana vijana vijiji wengi sana wanaingia na kutoka. Hawatulii, wanaingia kule mjini wanarudi hapa. Yaani wanatakiwa waje kumiliki miji kabla wazee hawajakufa. Kwa hiyo wanapokaa huko mji utapooza. Ndio maana wazee wa mji huu unakuwa kidogo, yani wana hekima.
Na vipi sasa kama unakuta mwingine kijana mwingine ni mwelewa, anaenda mjini anakuja kuwasalimia. Maana tukisema Morogoro hapa na Dar es Salaam au Morogoro na mikoa mingine kidogo ni karibu kidogo, kutokana na usafiri wake sio shida. Anaenda kuja kuwasalimia. Yule na nyinyi mnamfanya nini? Au mnamwacha kwa sababu ni mtu ambaye anakumbuka nyumbani, hata kama kulisi bwana tutakabidhi wengine. Au ndo kama tamaduni ikishafika mila kwamba wewe ndo mtu wa kwanza inabidi ulisi, lazima urudi.
Sisi tamaduni zetu tunaziangalia kubwa sana. Kwa mfano kama babangu mimi ana mtoto, anaangalia mtoto wa kwanza au wa kiume. Akishakuwa wa kiume, kisha kwetu mtoto wa kwanza wa kiume ndo anaumilikiwa mali. Yaani yule ndo anakabidhiwa mali mtoto wa kwanza.
Mtoto wa kike sababu anaenda kuolewa wewe.
Kwa hiyo sasa kilichokuwepo mtoto wa kiume utakwenda lika, utaenda lika, ikifikia lika kidogo kubwa. Kwa hiyo wewe unatakiwa utulie nyumbani ili ukabidhiwe mji. Hiyo piga ua, ukatae usikatae, lakini lazima kilichokuwepo lazima utalisi mji. Kwa hiyo sasa sisi ndo zoezi ambayo lilokuwepo. Kwa hiyo wewe inawezekana mtu kuona anaenda mjini anarudi, anaenda mjini anarudi. Huyo inawezekana katika familia yake kuna mkubwa wake yupo analisi mji ule. Lakini laiti kama yeye huyo anaenda na angekuwa ndo mkubwa asingeondoka, yani anabaki pale pale aangalie familia na mji.
Kwa hiyo maana nataka kuniambia kuna jambo ambalo linakuwa linaendelea kwamba kwa wale ambao wazamiaji wanasahau nyumbani kwamba nyumbani kwetu kuko hivi na hivi. Unakuta mwingine anakuambia kwamba nyumbani kwenyewe bushi kule sio nikaenda kukaa, nyumba zenyewe iko hivi na hivi, kashafika mjini tena kajionea. Kwa wale ndio wanakuwa wanatengenezewa masuala kama hayo.
Au ni wanafanyiwa masuala kama hayo. Na pili kilichokuwepo inawezekana wakawa kitu ambacho cha nini cha wewe kama utakataa kuja huku mjini nyumbani kuja kukaa, basi watakuacha kule, lakini kuna kitu fulani cha nguvu ya giza wanakutumia. Kwa hiyo wewe manake inawezekana usipate hela na usipate kitu chochote ambacho unachokijua wewe cha maendeleo yako.
Yaani mafanikio kwako zero.
Kuna. Kwa hiyo sasa inawezekana ukatoka kusema ngoja niende kwa mtaalamu fulani hivi wa kienyeji nikaangalia, utaambia bwana wewe una kwenu kuna mizimu au kuna mila unatakiwa urudi. Ukafanyiwe mila, wewe unatakiwa nyumbani urudi hivi na hivi. Kila sehemu unapokwenda matokeo utakaa na wewe mwenyewe utaamua nirudi nyumbani. Ukirudi nyumbani tu Wazee watafanya tu kwa shauri kukudanganya danganya wewe tu za dawa za hapa na pale mbili tatu. Kwa hiyo usahau tena kurudi kule, uwe pale katika ule mji.
Ni mambo mazito sana ambayo vijana lazima tuzingatie masuala hayo ya mila na tamaduni zetu, ili mradi tusiendelee kupoteza mtu muda mjini. Unasema mimi lazima nitokee hapa hapa mjini, kumbe kuna wazee wenu ambao wameshikilia kijijini na mnajua mila hivi na vile. Wewe katika maisha yako, sababu umesema umeshaishi Dar es Salaam na nini, unadhani watu wengi sana wanakuwa wanafikiri Dar es Salaam ndio mji wa mafanikio, Dar es Salaam ndio mji wa kufanikiwa, Dar es Salaam ndio kila kitu kiko kinapatikana kule. Huo ni kama kitu ambacho wazee wanakifanya huwa kina zidisha ule umaskini kijijini. Pengine unakuta mwingine anatamani kwenda Dar es Salaam aende afanye maendeleo aje arudi apandishe kijijini, lakini unakuta ndo anakutana mambo kama hayo. Kwa upande wako unalionaje swala kama hili?
Mimi ninachokiona kwa swala katika kwa wazee waliopanga ndani ya kijiji au ni wazee wa hapa wa kijiji, wamefanya jambo la ubusara sana, kwa sababu jambo la ubusara kuna kitu ambacho kilichokupo. Wewe mtoto hapa unaenda mjini au mtoto wa kijijini unaenda mjini. Unapokwenda mjini huna kazi. Kama huna kazi unatarajia nini? Na wewe umeacha mashamba, utaingia katika kundi la panjalodi, utaingia katika kundi la wizi, utaingia katika kundi tofauti ambaye ilikuwa tofauti.
Wakati umeacha mashamba huko
Kwa hiyo sasa na hao wazee wametengeneza vile, haiwezekani wewe huna kazi ukae ukaharibikiwe. Bora urudi nyumbani ulime, kuna mpunga, kuna minazi, kuna migomba, kuna nini, na hapa kila kitu ambaye mipango inakwenda. Kwa mimi nachoona na wasaa za vijana wenzangu nje ya vijana tofauti na kijiji chetu, wanatakiwa sasa hivi wadikite wapi? Nyumbani. Kusha nyumbani ndo kuna nani? Kusha sasa hivi junia la mpunga laki na hamsini. Sasa kama laki na mzee junia, sasa eka moja unavuna junia 10, 15. Wewe uko wapi? Unajenga nyumba vizuri. Nyumbani kwetu vijijini huku matofali ya kuchoma ya udongo, ya nini ya udongo, ya nini ya udongo, haina gharama. Kwa nini tujijaze mjini wakati huku vijijini kidogo mipango ipo? Kwa shali hao wa mjini vitu vingi wanakula mjini vinatoka vijijini. Sasa wote tukakae mjini, anaulima nani kulisha huku mjini? Ili wazee wangu nachoona walichokifanya ni kitu cha maana. Na mimi nimeamua kurudi na kweli matunda yangu niko nayaona tofauti na kule.
tofauti na mjini.
Tofauti na mjini. Mimi sasa hivi niko vizuri na mipango anaenda, na sasa hivi kidogo namshukuru.
Utofauti tungependa tumalizie hapo kwenye utofauti kati ya uliokuwa mjini Dar es Salaam na baada ya kutupiwa kwa gonjwa umerudi umepona mambo fresh kabisa. Tofauti ni upi kati ya kule na huku?
Utofauti kwanza upeo unaujua. Kwa sababu kwanza kwa mjini utofauti wangu mjini na mjini kihenge nani tunaitaga kihenge, sisi tunaitaga kihenge ambaye sehemu cha kuhifadhia chakula kiko dukani kule mjini. Lakini huku kiko ndani. Kwa mfano kilichokuwepo, nimeenda shamba nimelima pata junia zangu 10. Mimi kama junia 10 mimi nachukua tu, nachukua hapo napeleka mashine na koboa na kula. Lakini kule mjini yani tofauti yake koje? Bila hela bado hujakula. Bado manake bwana mgeni kafika, bwana vipi? Nenda kwa mangi hapo. Bwana wewe vipi? Nenda sijui kwa muha hapo. Yani hela. Lakini mimi ndani naingia tu na nani nakula kidogo, na mimi najikuta nipo katika uhuru, sifikirii mambo ambayo yaliyokuwa tofauti. Silipi kodi ya nyumba, silipi nini, mimi najua tu mipango yangu ndani nifanye nini ambacho kilichokuwepo.
Sasa huoni kama kuna ubinafsi fulani ambao unaletwa kwamba wa mjini wa huko kwa mjini wamekulia mjini, maisha yao mjini, watajua huko huko, lakini wa kijijini kwa sababu tunazo, tutulie na kijiji chetu tulime tupeleke mjini.
Ili kilichokuwepo yani hatuna nafsi. Hatuna nafsi kwa sababu kitu kimoja. Kwa hiyo akiona kuna tatizo ambacho kilichokuwepo cha nini, unajua? Cha akiona yeye maisha kule amekuwa over, arudi nyumbani alime. Kama ataona yeye maisha kidogo yako vizuri, basi yeye endelee kubaki. Lakini kilichokuwepo tule mjini tunaumiza kichwa sana, tunaumiza mambo mengi kichwa kuliko nani hapa. Kwa hiyo ndio hivyo tatizo ambacho lililokuwepo. Mimi nashukuru. Na hata hivyo na mimi babu yangu nimekaa naye, kwa sababu babu yangu kidogo mtaalamu, kananiambia mjukuu wangu usiwe na tabu, niko pamoja. Mungu akinichukua mizigo utachukua wewe. Kwa hiyo bwana ndugu mtangazaji, wewe kama utaona kuna vitu ambavyo viko tofauti, njoo tu, mimi babu yangu anakurekebishia tu.
Babu yako yupo kabisa.
Yupo, niko naye pamoja, naenda vizuri na sicheka naye tofauti na nani. Yeye ndo alonirudisha mjini kurudi kijijini. Mimi namshukuru Mungu. Kwa hiyo kama mtu anakusumbua njoo, tunampa mambo tu. Ya, wewe si una taabu bwana wewe.
Basi mimi nikushukuru sana. Najua kuna kitu fulani ambacho umewaachia hapo yetu ya Fety Media, kama na lolote kule basi tutakutafuta ndugu yetu. Bana, nikushukuru sana Fety wa Fety Media, ulikuwa nasi toka mwanzo mpaka sasa tumefika tamati. Fety Media, better for life.